Lakini bado sijapata, haiko kambioni, itakuwa size itakuwa ni kama single, ila itakuja kuwepo ndani ya tape.
Okay.
Yeah. Saizi kuna kazi ambayo nafanya mimi na kaka yangu anaitwa Mukymara. Watu wenye kwenye jamii ya hip hop wanajua, ndo saizi ndo mtu ambaye anachana watu wanaochana Kiingereza bongo.
Mukimara.
Mimi nahisi is my favorite. Yani upo level za kina Proverb na kila kitu wale kutoka South Africa.
Yeah.
Yani jamaa Afrika kwangu is my favorite English MC like yani ni mbongo ila yani yule jamaa anakana fresh tu yani.
Kwa jamaa wanaweza kumweka akina Proverb wao.
Me is my favorite yani kwa wanaochana ngeli yani.
Okay. Watu waga wanamtagi mara nyingi sana Wakazi.
Kiss unajua katika nanili sikatai. Yani hii ni test yangu mimi kama binadamu.
Yeah, okay, yeah. Ila yeah.
Wala neno langu sio sheria.
Lakini wewe kwenye list yako unaweza kumweka Wakazi pia.
Lakini pia eh,
Au unaweza usimweke kwenye watu fulani ambao wana flow Kiingereza kitamu.
Yani mimi hamnaga Kiingereza kitamu. Mimi waga ni content.
Na content. Yeah, okay.
Kwamba the way jinsi unavyoweza kufuse naniliu tunaweza niaga kuna nini kusound kama vile labda Marekani anavyo sound au British anavyo sound. Mfano mimi nikimsikizaga Proverb au nikimsikiza jamaa anaitwa Stooge T.
Yeah.
Watu wa zamani wanamjua kwa jina kama Tumi, jamaa fulani kibonge au aliyokufa hip hop Pansula WHP.
Yeah. Yeah.
Unaisikia kabisa ile English ya Zulu, but you feel the vibe.
Yeah, okay. Yeah.
Unajua hicho kitu. Kwa mimi accent I play sana.
Amen.
Ina play ile art ya uandishi, vina umeviwekaje, skills na content.
Kabla hujaenda mbele kwanza basi Mkasi, Anaweza kabla hujaenda mbele na kabla hujapata swali pia.
na swali.
Mimi ya kwangu sio swali. Hivi tunaweza tukaweka wasanii wangapi wa kwako wewe ambao unaweza kuwapa top list ya wasanii ambao una feel kwa fuse ya hip hop kwa ambao tuko nao Bongo hapa?
Hapa Bongo.
Yeah.
Kuna Muki, unataka watatu?
Yeah, wewe labda tupe watano.
I say kuna Muki, kuna Disaster, kuna mtu anaitwa Bokonya, Bokonya.
Yeah. Okonya.
Kuna mtu anaitwa huyu kuna nanili, kuna mtu dogo anaitwa H.
H.
Watu wanaita H255 ila saizi anajiita 8 chi, yani chi si unazijua from Tai Chi, chi ni energy, yani H8 anajiita ni energy hizo nane.
H H. Yeah, Chi, yeah. Okay, yeah.
Umeshanielewa, nguvu nane, kwa sababu jina lake ni Hamis, H ni herufi ya nane.
Amen. Yeah.
Umeshanielewa, kwa aliweza ku break down hivyo jina lake.
Kabisa.
Alafu yeah, kuna Nepo, kuna One, yani ni watu ambao, ila watu ambao nawafeel sana ni hao niliowataja sana. Kuna Niki, Muki, H, Bokonya.
Yeah, Niki niko.
Nilikuwa na suggest hata kama itawezekana Bokonya aje akae hapa, utakuwa impressed.
Yeah. Okay.
Ni kama akiwa anaongea ni kama ana kigugumizi, ila akichana
Yeah. Amen. Kwenye Niki hapo ni Niki wa pili, sio?
hapana, Niki mbishi.
Yeah, Niki mbishi. Yeah.
Na yeah, tusichanganye categories.
Nipo yeah, category, yeah, amen. Yeah, okay. Naona
Sasa ulize na kwenye Muki wa makomando au kijana.
Huyu anaitwa Mukymara. Huyu anaitwa Mukymara.
Asante mbona kama panic.
Ah, si katika majina majina sasa.
Huyo Muki unayemsema mimi simjui.
Uki bwana, au makomando ni rapa bwana, sina.
Anachana.
Eti hiyo komando.
Si majina, si unauliza kwani shida iko wapi?
Muki, haumjui Muki unamjua wewe ni wewe mmoja tu.
Mimi namjua Muki mmoja, yani ukiniambia Tanzania najua Mukymara yule.
Si unaona sasa?
Ya, bwana mimi swali langu ni kwenye issue nzima ya lugha pale.
Yeah.
Kibongobongo kuna ile bilingual. Sisi ile ambayo nafanya kina Wakazi au sio?
Bilingual,
Hiyo ambayo wanakuwa wanachanganya lugha mbili, Kiingereza na lugha ya nyumbani.
Hata mimi nafanya hivyo.
Hata pia wanafanya. Kwa kweli ni yupi ambaye kibongobongo anafanya bilinguals hodari kabisa katika issue nzima ya content na uwasilishaji pia?
Content na uwasilishaji. Cha kwanza Muki sio bilingual, Muki anachana Kiingereza tu. Tukija kwenye bilingual, mtu ambaye waga anani satisfy, yani nikisikiliza Kiingereza na Kiswahili, yani kote waga anakuwa ka balance.
Yeah.
One ana amebalance sana.
One the incredible, eh? Amen.
One ka balance kupitiliza. Alafu kuna yeah, one ka balance sana.
Anabaki yeye tu kwa nafasi hiyo.
Kuna watu wengine nikisikilizaga na nanili, ila one kuanzia kwenye content, yani kuna mali, kwa sababu kuna watu najua kabisa akifanyaga ngeli inakuwepo moja, yani mada inakuwa ni vizuri, majigambo ni mazuri, ila ndo hayo tu ndo vitu vinavyoweza kufanyika, lakini na si kujigamba sio vibaya, ila mimi nimeshamsikia one Kwenye masikio, kwenye hisia tofauti kwa kutumia lugha mbili na zote zinakuja na feeling hiyo, umeshanielewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini tukisema kwa watu ambao tukisema from kwa sasa hivi, ila kwa mtu ambaye Hashim Dogo hajaje kutokea mtu kama Hashim. Hashim Dogo sijui kama ameshagi kumsikiza, alikuwa kikosi cha Mizinga.
Yeah, tunamsoma yule jamaa, yeah, kikosi cha Mizinga kitambo hiyo.
Yeah, yani yule mimi hajaje kutokea Bongo, yani yule jamaa sijawahi kuona. He's a king here, yani kwamba ni anakaa hapa alitengeneza dunia ya hip hop Bongo, yani